Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, moja kati ya story ambayo inakwenda sana viral sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na ishu ya mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo ambao umekushaweza kutamatika kwa sare ya kutoweza kufungana, lakini ndani ya dakika 90 kulikuwepo kuna matukio tata ambayo yanafanya sasa iwe mada kubwa kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwemo goli la mchezaji Suleiman Mwalimu ambapo mwamuzi line 1 wa mchezo ule aliweza kuamuru ile ni offside na sio goli la uhalali. Lakini pia sehemu nyingine ambayo kwenye mchezo huo iliweza kuzua utata ni kuhusiana na offside ya mchezaji Prince Dube, ambapo pia line 1 aliweza kuamua ya kwamba ile ni offside. Sasa kuna jambo ambalo Simba Sports Club wao wameweza kulishare kupitia mtandao wao wa kijamii mbalimbali kuanzia Instagram, Facebook na mitandao mingine kuhusiana na mchezo huo. Sasa kitu ambacho klabu ya Simba ameweza kukishare, kama ninavyokumbuka, kabla ya mchezo Rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia aliweza kuzungumza baadhi ya maneno kwenda kwa waamuzi wa mchezo huo, ambapo maneno ambayo aliweza kuzungumza rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia aliweza kusema ya kwamba mwamuzi atakayeharibu huo mchezo sio tu kwamba ataondoka kwenye mpira maisha, tutamfungulia na mashtaka ili tumfunge, hatutakuwa na masiala. Hilo mimi nalizungumza wazi kwa sababu sehemu kubwa wanaotuletea matatizo ni wao. Hiko ndio kitu ambacho aliweza kukizungumza rais wa TFF Wallace Karia. Sasa mara baada ya mchezo kuweza kutamatika na kutokea kwa matukio haya tata, inaonekana kama klabu ya Simba jambo ambalo aliweza kulizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, wao wamelibeba mazima mazima kutokana na matukio tata aliweza kutokea kwenye mchezo huo. Wao wameweza kushare kile ambacho aliweza kukizungumza hapo awali juu ya uamuzi kufunguliwa mashtaka, licha ya kufungiwa tu, lakini pia watafunguliwa mashtaka. Ni kama vile klabu ya Simba wanatuma salamu kwa rais ya kwamba aende kuwachukulia hatua waamuzi wa mchezo huo waloweza kufanya mambo yaende ndivyo sivyo. Na maoni gani mwana mchezo wangu kuhusiana hiki? Njoo tuandikie kupitia simu ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.